Mpokelee Mariam simu. Mpokelee Mariam simu. Jina la kike napiga usiku.
Kumekucha, kumekucha.
Bwana una huyu sio huyu Chadi. Huyu ni Chadi mwanangu yule.
Jina si la kike hilo Mariam jamani.
Mpenzi wake sasa. Yaani hawa wamenifanyaga mimi kama mahakama. Si unaona?
Aya, pokea simu.
Yaani unaweza ukajua wamenisomesha. Wakishakuwa na kesi zote hapa.
Ndio, mpokelee simu msikize anasemaje.
Sasa ngoja nimpigie Chadi mwenyewe kwa sababu huwezi ukawa na mpenzi afu mimi niwe na kusovia kesi.
Ampigie na uweke loudspeaker.
Ngoja. Ngoja tumpigie hapa Chadi. Siwezi nikawa na solve kesi za watu jamani.
God have mercy upon us.
Siko kwa si yani sijaumbwa kwa ajili ya hiyo issue. Ngoja tumpigie hapa. Tunashindwa kusolve mahusiano yako yalete shida kwenye mahusiano mengine. Huyu hapa. Chadi. Chadi.
Niambie ndugu yangu.
Bwana mpenzi wako si anapiga simu kwangu hafu.
Mpenzi gani tena?
Na, unanisikia?
Eh.
Nasema shemu mpenzi wako anapiga simu kwangu, ataleta shida hapa.
Ah, Dula ndugu yangu, naomba tuheshimiane. Mimi nakuheshimu, naomba na wewe uniheshimu. Tumetoka mbali ndio, lakini naomba ifike muda tuwe tunaheshimiana.
Chadi nisikilize bwana, hatupo kwenye masiala. Unanisikia?
Sasa demu gani mimi na demu gani Dula, mbona unataka univunjie heshima sasa?
Ninapokuambia missed call 10 Chadi, mpenzi wako anapiga simu hapa muda huu.
Mpenzi gani mimi sina mpenzi bwana Dula.
Chadi, hebu kaa kwenye kodi.
God have mercy upon us.
Mpenzi wako mimi sitaki kuharibu mambo, sawa? Nisije nikasema nimpigie hapa afu
Siwezi kukaa kwenye kodi bwana, mimi na mademu wapi na wapi Dula? Ah.
Chadi, hivi unashindwaga kwa amekata.
Kwamba Chedi ni chizi, si ndio?
Ngoja. Ngoja nimpigie video. Chadi!
God have mercy upon us.
Dula,
Vipi, mbona hatuelewani mtandao nini unatuzingua?
umenipigia hapa, umekosea namba ni?
Umekosea namba vipi Chadi?
Vipi, kuna nini?
Wacha we.
Aha.